Utengenezaji wa malisho bora. Unajua wenzetu wanapanda majani ya kula ng'ombe. Muda huu wa masika wanapanda majani ya kula ng'ombe. Ikifika kiangazi majani ni hafifu, yale majani yanakatwa, wanalisha ng'ombe kwa muda wa miezi, tutakwenda ile Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba mvua imeanza kunyesha, majani yanapata. Kwa muda wote utakuwa na ng'ombe ambaye hawezi kukonda kwa sababu kuna programu ya kuzalisha majani kwa ajili ya mifugo. Jambo jingine, tunakoelekea huku lazima tufikiri namna ya kuwa na mfumo mpya wa kunyweshea mifugo yetu. Kutegemea maji ya asili ya mvua au ya kwenye mabwawa, kuna siku tutayakosa. Tufikiri sasa kuanza kutengeneza na visima vya deep hole na kutengeneza mabwawa ya kisasa ya kunyweshea. Mnachimba kisima kirefu, mnatega bwawa lenu kule, josho lenu liko hapa, mnaweka water pump, mnajaza bwawa lenu, ng'ombe wanapita wanakunywa, wanaondoka bila shida yoyote. Tusipotenga maeneo ya mifugo na hawa, unajua hizi zote ni shughuli za kiuchumi. Kulima ni shughuli ya kiuchumi na kufuga ni shughuli ya kiuchumi. Ni kupanga tu. Mimi nataka nikalime, mimi nataka nikafuge. Sasa kwa hali jinsi ilivyo, usipowatengea hawa unategemea watafugia wapi? Nao ni shughuli ya kiuchumi. Wataanza kwanza barabarani. Nyasi za barabarani zikiisha, watasubiri mipunga ya watu ifanye nini? Ivunwe. Wataingizwa kwenye mashamba ya watu. Watakapoingizwa kwenye mashamba ya watu, wanaharibu ile ardhi. Ndio mgogoro unatokea. Kwa hiyo vijiji, tengeni maeneo. Hii elimu tunayopatia leo, tukiwaambia jamani, eneo hili hapa, mfumo wa maji huu hapa, au watapunguza mifugo. Kwa sababu watakuwa na uhakika kabisa sehemu ya kufugia ipo na tija ipo.